Oya mzee wa Yente Yente.
Ye, vipi bwana Bongo5?
Umewaka mule.
Kama kawaida.
All the best. Naona mambo yalikuwa mazuri sana mule baba.
Alhamdulillah. I can't complain bro.
Ngoma ya Yente ni ngoma fulani hivi. Labda tuelezee ulikuwa na lengo gani kwenye
Yente ni kitu ambacho kinamaanisha poa, mambo yanaenda vizuri, yani mambo yako yente. Kwa hata nilikuwa namwimbia mpenzi wangu, namwambia achane na vitu, maneno ya watu, vitu kibao, lakini mimi mbona kwangu mambo yente, nampenda, niko fresh, mambo yente, unajua eh.
Yupi ulikuwa unamwimbia sasa?
Mpenzi ni nyimbo ambayo unaweza kumwimbia mpenzi wako na wewe kama mimi ninavyomwimbia mpenzi.
Yupi sasa umemwimbia wewe?
Mpenzi, mimi nina mpenzi.
Sasa hivi.
Na mpenzi. Siwezi kuishi bila mpenzi. Kwa lakini nyimbo ambayo inajumuisha feelings za watu wengi.
Nirudi pia kwako kwa Dogo Janja, kwenye mziki wako na maisha yako kwa ujumla. Umekuwa na mengi sana umepitia. Naweza nikasema kuna vitu ambavyo umevipitia unahisi umepitia kwenye umri mdogo. Vitu vikubwa ambavyo umepitia kwenye umri mdogo.
Yeah, of course. Mimi sijaishi kwenye umri wangu. Mimi utoto sijacheza. Yaani mimi nimejikuta, yani sikuanza kama mchicha, nilijikuta tu nishakuwa mbuyu.
Kuna wakati unahisi umezidiwa mambo mazito yani kuliko.
No, mimi napenda challenge. Alafu napenda challenge sana sana. Yaani mimi kitokea kitu na enjoy sana kwa sababu kinakuza akili. Unaona bwana? Siwezi kuwa mtu ambaye niko down down, ninakuwa ni mtu ambaye na high capacity ya kufikiria.
Kuna wakati ulishawahi kuumizwa na kitu ukasema da, hichi kitu vipi kimeniumiza sana hichi, mpaka ukatafuta ushauri kwa watu fulani.
Mimi kitu ambacho kimewahi kuniumiza bro ni kuondokewa na mdogo wangu na babangu mzazi. Hamna kingine ambacho kimewahi kuniumiza.
Ya, nimesikia pia kwenye interview yako na Dazan Selection ulikuwa unazungumzia kuhusu kumjengea mamako mjengo mkubwa sana na kwa sababu ndo mtu pekee aliyobaki kwa upande wa familia kuanzia na baba na mama. Labda mama ana mchango gani sasa hivi kwenye muziki wako kwa ujumla na namna sasa hivi unavyomkea tofauti na awali wakati baba yupo?
Mamangu kawa ni sura yake imejaa tabasamu, na mimi ndio kitu ambacho nafurahi kwa sababu naamini kwamba ndo mwanamke ambaye natakiwa nimfanye awe na furaha kwanza afu wengine wafuate. Kwa hiyo kwa sababu mamangu mimi yuko katika upande wangu, either niwe nimepatia, nimekosea, nimekosewa, ni mtu ambaye anapenda kuniweka katika usawa na ndiye mtu anayejua uchungu wangu kwa sababu nimekaa kwenye tumbo lake miezi 9. Kwa hiyo kama waswahili wanavyokuambia uchungu wa mwana ujuae mzazi, basi mimi na mamangu bene bene. Naam.
Kuna wakati uliingia kwenye mahusiano, sitaki nimzungumzie mtu uliongea naye, lakini kwenye interview ya Dazan Selection ulikuwa unazungumzia kwamba mama alikuwa hajaafikia yale mahusiano na alikuwa hajakukubali 100%. Sasa hivi utakuwa unamhusisha mama yako kwenye masuala ya mahusiano yako?
Of course mimi mamangu hamna chochote ambacho simuhusishi. Chochote. Ni hata bora akikataa lakini akisikie kuliko akisikie afu sijaweza kumwambia akakikataa. Yeah.
Kwa sasa hivi unamhusisha kwenye vyote.
Of course mimi mama yangu anajua kila kitu changu yani.
Akikataa kama awali afu ukafanya.
Yaani mama yangu mimi anajua. Yaani ndio maana kama nilivyokuambia kutoka mwanzo, ni bora mtu umwambie kitu afu akakataa ukakifanya akaona nilimwambia lakini anaona taarifa. Tofauti mtu anakutana tu na surprise pa ni mbaya. Tunaumiza wazazi.
Kitu gani kilikuwa kinazungumza kwenye mitandao ya kijamii alafu ilikuwa kama ukielewi au kilikuwa ndivyo sivyo?
Da, mimi vitu kibao, sema mimi vitu vya mtandao bana kinazingatia mshikaji wangu. Aya. As long as na hema vizuri, alhamdulillah. Mimi nasonga kwa sababu rafiki wa mdomo ni maneno. Kwa hiyo mwenye chuki unamwacha aseme.
Okay.
Yeah.
Kuna lolote kwa mashabiki wako?
Nawapenda Yente ndio hii hapo. Link iko kwenye biography yangu. Pia endelee kusubscribe YouTube channel yangu ya Dogo Janja. Mziki mzuri kutoka Manzese, waendelee kuenjoy.